Yesu mfalme wa Wayahudi bado amelala kaburini. Wakaanza safari ya kwenda kaburi Mariamu wa Magdala. Wakufika wakashangaa kuona jiwe limebingirishwa. Wanamtafuta aliye hai miongoni mwa wasio hai, kwani amefufuka alivyosema yu hai tena. Kote kote, katangaze kote kwa walimwengu, amefufuka Yesu Kristo, mfalme wa amani, hakuna majonzi kamwe, milele milele, furaha kwa wanaomwamini, wanatumaini ya kufufuka katika Kristo Yesu. Kote kote, katangaze kote kwa walimwengu, amefufuka Yesu Kristo, mfalme wa amani, hakuna majonzi kamwe, milele imeshindwa milele, furaha kwa wanaomwamini, wanatumaini ya kufufuka katika Kristo Yesu. Kama Tomaso asiyeamini kufufuka kwake Yesu Kristo, ila kwa kutazama na kuguza kovu za misumari yake. Vile vile miongoni mwa Wakristo wana imani thabiti ya kurithi ufalme wa mbinguni. Heri walio na imani, ingawa dogo kiasi cha punje ya haradali, watazidishiwa na kurithi ufalme aloahidi Mwokozi Yesu. Kote kote, katangaze kote kwa walimwengu, amefufuka Yesu Kristo, mfalme wa amani, hakuna majonzi kamwe, milele imeshindwa milele, furaha kwa wanaomwamini, wanatumaini ya kufufuka katika Kristo Yesu. Kote kote, katangaze kote kwa walimwengu, amefufuka Yesu Kristo, mfalme wa amani, hakuna majonzi kamwe, milele imeshindwa milele, furaha kwa wanaomwamini, wanatumaini ya kufufuka katika Kristo Yesu. Kote kote, katangaze kote kwa walimwengu, amefufuka Yesu Kristo, mfalme wa amani, hakuna majonzi kamwe, milele imeshindwa milele, furaha kwa wanaomwamini, wanatumaini ya kufufuka katika Kristo Yesu. Kote kote, katangaze kote kwa walimwengu, amefufuka Yesu Kristo, mfalme wa amani, hakuna majonzi kamwe, milele imeshindwa milele, furaha kwa wanaomwamini, wanatumaini ya kufufuka katika Kristo Yesu.